Nilivyokuwa naenda sokoni, nimekutana na mpwa wake Matata. Vipi, mbona unashtuka?
Yaani mpwake Matata baada ya kukutana naye amekwambia neno gani?
Alichoongea ni kwamba mjomba wake haonekani, ana siku ya 4 sasa. Na mbaya zaidi, wewe ndio unaonekana ulikuwa naye mtu wa mwisho. Na isitoshe wananishtumu na mimi.
Unajua mke wangu kuna vitu vya kuchekesha. Kwa hiyo anakushtumu wewe, ananishtumu na mimi kuhusiana na mjomba wao, si ndio? Sasa mjomba wao na sisi kuna uhusiano gani hapa?
Kapongo, lisemwalo lipo, na kama halipo basi laja. Uchebe hana utoto wa aina yoyote. Kuna watu wangapi katika kijiji mume wangu mpaka atushtumu sisi?
Labda nikwambie kitu mke wangu. Katika swala kukuweka wazi, labda wewe uniambie wewe na kina Uchebe na kina Matata mnaamua sasa kunisimanga mimi. Umeelewa? Kwa sababu mimi kama mimi nipo na wewe. Sasa mimi nitafanyaje kitu kama wewe hujui? Katika mji huu mimi na wewe tunaishi mimi na wewe tu. Wengine wote ni majirani, marafiki. Sasa kama wewe unataka kusema mimi labda nahusika kwenye jambo moja au jambo jingine, hiyo nayo ni ndoto zako. Nakwambia tu mke wangu, tena kwa wema, tena kwa busara, tena kwa unyenyekevu, mke wangu, sihusiki na chochote juu ya Matata. Alafu hata wewe wakitaka kukuingiza kwenye hili jambo watakuwa wanakosea. Kama mimi sihusiki, wewe utahusika vipi? Kweli anataka kukuzulia jambo achague pa kuanzia. Mke wangu, niamini, hakuna chochote ambacho nakuficha.
Kapongo, kila mtaka na saba basi upata mwingi msiba.
MWASU, MWASU.
Shemeji yangu,
Naam shemeji.
kiukweli mimi nina jambo ambalo nataka nikushirikishe.
Ndiyo
Shemeji, wewe ni wa muda mrefu sana katika kijiji,
kabisa, mimi ni wa muda mrefu mno.
na vile vile unanijua mimi muda mrefu sana na marehemu mume wangu.
Ni kweli kabisa kwamba mimi ninakufahamu toka muda mrefu mkiwa na huyu bwana ambaye bahati mbaya sasa hivi ni marehemu.
Sasa shemeji, lakini wewe unajua kama zile mali nimechuma mimi na mume wangu.
Hakika hilo ninalijua vizuri, na jinsi mlivyokuwa mkihangaika ninafahamu.
Kiukweli napitia wakati mgumu sana,
Ni lipi linalokusibu shemeji? Kwa sababu mimi ninakujua sana toka muda mrefu. Tatizo gani ambalo limekusibu mpaka linakuumiza moyo?
na mpaka nimeamua kuja kukuelezea kwa sababu shemeji nakuamini. Alafu isitoshe wewe pia Kapongo ni rafiki yako. Kiukweli Kapongo ananifanyia vitu vya ajabu sana.
Kapongo huyu huyu ambaye ni rafiki yangu.
Ni wewe shemeji, hakuna mwingine.
Hebu kwanza shemeji, vipi kuhusu hao watoto wamepatikana?
Watoto? Watoto gani hao? Na ni watoto wa nani shemeji?
Si watoto wa kwenu?
Mimi?
Ndiyo.
Mbona sielewi? Kweli sasa nimeanza kuamini kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna kitu ambacho Kapongo mimi ananificha. Kuna ujinga ambao Kapongo mimi amenivesha.
Hivi mimi shemeji, kosa langu ni nini? Kosa langu mimi ni kumpenda yeye? Kosa langu ni kumwamini? Kwa nini anifanyia vitu vya ajabu?
Shemeji, mbona unashangaa? Usiniambie kana kwamba hili jambo la watoto hulijui.
Kiukweli silijui, na ndio maana nimeshangaa.
Hulijui?
Sasa nimepata picha kamili. Shemeji Kapongo mimi ananikosea. Kapongo kila iitwayo leo wimbo wake mdomoni ni huo huo, tuuze mali twende sehemu nyingine.
Uuze mali
Anataka tuuze mali
hizi hizi mlizotafuta na mume wako.
hiyo hiyo. Shemeji yangu
Kwani huyu rafiki yangu ana matatizo gani?
sielewi, lakini na imani analolifanya analijua na anakusudi baya na mimi Kapongo.
Nilitegemea kwamba labda mtakaa mjadili maswala yale ya kifamilia kuhusu huyu mtoto ili muweze kumtafuta aweze kupatikana, lakini anataka kuuza azipeleke wapi? Afanyie nini? Ina maana huyu rafiki yangu amepotea.
Shemeji, tena hilo swala yeye ndo hataki kulisikia hata kidogo. Swala la kumtafuta mtoto wangu, hata nimwambie kitu gani, hata nimweleze vipi, hanielewi, hanisikii. Yeye kimtokacho mdomoni kila siku ni mimi na yeye tuuze zile mali tuondoke. Shemeji, mimi hata sijui nafanyaje kiukweli, sijui
Basi shemeji, hayo yameisha. Mimi nitalifanyia kazi,
kiukweli. Mimi shemeji, nakushukuru sana, natumaini atakuelewa kwa kuwa ni rafiki yake.
nitaongea naye shemeji,
Sawa, naomba nikuache shemeji yangu.
nitaongea naye. Haya shemeji, nashukuru sana. Karibu tena, karibu sana shemeji yangu. Huyu jamaa yangu mbona anataka kufeli? Yaani mimi nitakapokuja kukutana naye lazima nimwambie ukweli, nitamwambia ukweli. Yeye anachokitaka kukifanya sio kizuri. Hata yeye angekuwa yeye auze ile mali hafu ipotee itakuwaje? Huo sio ukweli. Afadhali bwana umekuja tena, umefanya vizuri kuja, kwa sababu hili jambo unalolifanya si jema. Wewe unataka kuuza mali ya shemeji, uiuze kuipeleka wapi? Hili unalolifanya rafiki yangu umefeli. Tena umefeli pakubwa kweli kweli. Unataka kuuza hizo mali za kwako, halafu kikubwa zaidi hujazitafuta wewe. Badala ya kukaa mtengeneze maisha na shemeji, halafu unataka kuuza upeleke wapi?
Ngosha, wewe kunitoa mimi akili, si ndio? Nisikize nikwambie. Yaani katika watu ambao leo nataka niwashushe thamani, wewe ni mmoja wapo. Yaani umekaa na mke wangu unanizungumzia mimi, si ndio? Leo umekuwa mwanamke na wewe umekuwa la kufanya una, si ndio? Sasa basi, ulichozungumza na mlichokipanga chote nishakijua. Sasa basi, leo si umejua siri zangu, si ndio? Si umekaa na mke wangu kukwambia kila kitu? Nakwambia haya maisha jiandikie sifuri duara. Kila unavokaa anza kusali sala zako za mwisho, tena umwambie Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi.
Natamani irudi kama zamani, ila muda hawezi badilika. Shida ni baba anakwenda kwa waganga kutaka hizi mali za kwako, kutaka hizi mali za kwako.
Hebu subiri basi kwanza mume wangu. Samahani mume wangu kama nitakuwa nakukosea. Kiukweli tumetembea umbali mrefu sana. Hivi umeniambia tunaenda kwa nani vile?
Mke wangu, mbona umekuwa na mashaka? Eh? Umbali mrefu ni safari pia. Huku tunapoelekea kuna rafiki yangu ni mgeni, amehamia huku juu huku.
Kwa sababu najua kabisa huku tunakoelekea hakuna makazi ya watu.
Mke wangu, makazi huanzishwa na watu wageni. Wenyeji wanaweza kusema ah, kule hakuna makazi. Naamini unapafahamu juu matopeni kule.
Mume wangu, matopeni naijua vizuri sana. Hakunaga makazi ya watu kabisa. Kule bado ni maporini sana.
Basi ondoa shaka. Wageni siku zote huwa ndio wanaanzisha mji, na wenyeji huwaga wanaogopa sana kuanzisha mji. Sasa huyu rafiki yangu yeye atakuwa ni mtu wa kwanza ama mtu wa pili?
Haya. Sawa, tuendelee na safari.
Sawa, basi kabla ya kuendelea safari, ngoja tu hapa nijisaidie mara moja.
Jamani, ukajisaidie tena? Si tupo wawili tu hapa, kwa nini usijisaidie hata hapa?
Kumbuka mke wangu, hii ni njia, wanapita watu wengi sana hapa. Ngoja nichepuke mara moja hapa.
Leo maajabu.
Leo ndio itakuwa mwisho wake. Naamini kabisa huku tunapoelekea hakuna yeyote atakayejua kama mimi nilifanya tukio. Baada ya tukio ni kurudi nyumbani, nikipata taarifa msiba ni kulia tu, ni kulia sana mpaka kugaragara. Naamini hakuna yeyote atakayeamini kama nimefanya tukio. Mwisho wake ni leo.
Laiti siku zote angekuwa ananionyeshia upendo kama huu. Au kuna kitu hapa? Au ndo misemo ya Waswahili. Shetani akizeeka huwa anakuwa malaika. Natumaini mume wangu atakuwa ameanza kujirekebisha. Haya, tuondoke, usije ukanitia uvivu tena bure hapa. Vipi wewe?
Wazee wangu, huku sio sehemu salama, sio sehemu ya kwenda huku.
Kuna nini?
Huku hatari sana huku.
Sawa, sio sehemu salama. Kuna kitu gani?
Kuna mtu kafa.
Mtu kafa?
Twendeni tu huku.
Wewe, hebu tulia kwanza. Aliyekufa ni nani?
Ni mzee Ngosha.
Mungu wangu.
Kwa twendeni tu huku.
Msiende kama mnaelekea huku, msiende. Kama mnavyojua serikali hainaga jambo dogo. Twendeni turudi. Mnaweza mkapewa kesi ya mauaji. Twendeni.
Tuondoke. Tuondoke.
Uko wapi? Uko hai au umekufa? Kwa macho sikuoni.
Hii sasa kimenuka au kimenukia?
We binti, mbona unaniangalia hivi? Na kwa nini umenisimamisha? Jamani, sina kuuliza wewe au? We binti,
Naomba mkono wako.
mkono wangu wewe wa nini?
Naomba mkono wako. Mbona matatizo makubwa sana?
Matatizo?
Una matatizo makubwa sana. Na unaonekana una mawazo mengi sana.
Matatizo gani? Na we ni nani? Na umejuaje pia matatizo yangu?
Hapo ulipo unamwazia mtoto wako aliyepotea.
Ndiyo, umejuaje?
Hata kifo cha mume wako pia bado unakiwazia.
Ndiyo. Kwani wewe ni nani? Eh?
Lakini kuna mtu anakusumbua kichwa kwa sasa.
Yaani umo umo binti yangu. Ni kweli kabisa hivyo vyote mimi navipitia. Navipitia sana. Yaani kiukweli nipo katika wakati mgumu sana binti yangu.
Mimi nataka nikusaidie.
Msaada na uhitaji. Na uhitaji sana huo msaada. Kiukweli na uhitaji kwa hali na mali binti yangu. Mimi kiukweli nina matatizo, eh? Mimi mume wangu ananisumbua. Binti yangu, tutaongea siku nyingine.
Nataka nikusaidie we mama, mbona unaondoka? We mama we.
Kwanza nashukuru kwa kuitika wito wangu shemeji, ila naomba tu niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kimefanya Kapongo akawa anakufukuza tena kwa gongo?
Kiukweli shemeji, yule mzee ana matatizo sana.
Matatizo gani?
Yaani anaamini siri zake nyingi sana nazijua kupitia mkewe.
Natamani irudi kama zamani, ila muda